Aba Banyanguzi au Banyarwanda bituko napigana nabo, bengine banabona sawa ni Banyarwanda bo peke, mais tuko napigana na dunia mzima, tuko napigana na dunia mzima. C'est pourquoi bako na stratégie. Nikizani bamingi walisikiaka ule secrétaire ule nani wa MONUSCO jinsi alisema que non, M23 ni watu bako na vifaa vinashinda MONUSCO, Nations Unies. Alors M23 groupe terroriste ikuwe na vifaa vinashinda Umoja wa Mataifa, umoja wa dunia yote, dunia yote mzima inajitia pamoja, asema leo aba terroriste aba ya M23 aseme bana bashinda vifaa, hawezi comprendre, hawezi elewa. Alors kuko interview moja yenye nilisikiaka mzee General Yakutumba anauliza que non, eske vile vifaa vyenye AFC M23 iko navyo vinashinda i Nations Unies, bile vifaa bazalendo ngambo ya Fizi walisimamisha namna gani? Et puis na mimi niongezee niulize hivi, bile vifaa bazalendo ya CMC ya General Dominique Santos alisimamisha vile vifaa, paske hii vita ya M23 si tunaambia que non, haikuanza mu 2020 jinsi watu wanajua, ilianza depuis mu 2017. Hii M23 yenye tuko nayo, yenye tuko napigana hii AFC, ilianza depuis 2017, mais mouvement ya CMC ya General Dominique Santos tuliisimamisha, tulipigana depuis 2017 ngambo ya Chanzu. Depuis 2017 balikuwa mu effectif ya ngapi? Balikuwa moins de 200 personnes. Njo jinsi balianzaka, tuliwapiga. Sasa tuliwapiga mu 2017 ali njo bakiingia tena Uganda, bakiingia tena Rwanda. Kumbe banaingia habakurudia, banatudistraire saba, banatoka menjo, banaenda sasa jiconcentrer na kuongeza force na kuongeza sasa aba bajinga bebako mu FARDC na aba bajinga bengine benyene barahia na bajinga ba politicien benye bako pour bebako bebanafia, bebako na kiu, bebako na soif ya pouvoir, banaanza ingia sasa kuingia chini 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 na kusensibiliser batu ba politicien, banatia anje makuta, banaingia mu ba population, banaingia mu ba jeunes, banaingia hivi na hivi, bana faire distraire batu. Njo kuna kuya zalika hivi kama vya Kamuna Sampo ngambo ya Katanga, ngambo ya Kasai kule, bana faire distraire batu, wanaonesha kama vita haiko, kumbe bako na jiconcentrer, bako na entraîner, bako na former, bako na fanya kila kitu chote umo nani mu hapa yulu munani mu Chanzu mundiza hapa Runyoni, kumbe bako na former batu, bako distrait, gouvernement naye na bachia hata ya kujiconcentrer ti jinsi balikuyaka saa yenye banakuya bomoka hapa mu 2020. Sasa njo banakuya jitokeza, njo inaanza sikilikana kwa M23 inatoka tena. Haikutoka, ilitoka depuis 2017, njo balitokea ngambo ya Chanzu, mouvement ya CMC ya Général Dominique Santos u Général Domi umwe walipatiaka sanction kwa banguruwe bana aba ba France aba bana, lakini bako napatia Général Dominique ndio banapatia sanction. Njo wakati yenye aba nguruwe balianzaka. Alors wakati yenye tuko nafanya hiki kitu cha kufundisha benzetu jua kutoka mu distraction, na unasikia message unaipartage, inatuencourageaka vraiment. Mes chers frères congolais, tusibakie mu distraction, tusibakie mu distraction. Mina profite pia kuambia bandugu bebako magroupe WhatsApp, mina rudia tena kubakataza que non, musikuwe na kuwa na habitude wakati nyoko mu ville ya Goma, mu ville ya Bukavu ama kwenye hizi nkotanyi kwenye zina occuper, musikuwe na kuwa na habitude ya kufanya madiscussion ama madébats mu magroupe. Juko groupe moya yenye niko ndani ni groupe ya banayandika namna gani? Wanaandika Kiliba kama Kiliba Uvira kama Kiliba vitu ya sana vya namna vile. Ile groupe iko mo Banyarwanda, iko mo Batusi ya Rwanda, iko ba M23. Wakati Mina rudilia tena, wakati mina taya ile jina ya Batusi, bamingi banaanza ni attaquer que non niko nafanya tribalisme. Hapana. Msikuwe naacha mtu anasema vinye hangelisema. Sisi wakati mimi nasema Batusi ya Rwanda, mimi najua que non ni kale ka kikundi ka Kagame na batu yake. Simaanishi kuwa mimi nasema Batusi ya Bakongo, Batusi ya Mkongo. Hapana. Ile ni ngambo ingine, ile ni sujet ingine, na sipendaki ongelea Batusi ya Kongo ama Banyamulenge, hapana. Mi sipendaki ongelea vile vitu. Sipendake, mi naongeleaka tu makabila za Kongo 450 tribus. Inaomba sie bote tujimobilize juu ya kupigana na aka Kakagame na kakikundi kake. Kwa juu najua que non bajinga bamingi hata mu bandugu yangu Bahutu Bakongomani mukwamo bajinga be balisha jiunga na M23. Kuko bayomba yangu bamushi bajinga benye basha jiunga na M23. Kuko bandugu yetu bajinga babembe be basha jiunga na M23. Kuko bafuleu be basha jiunga na M23. Kuko banyanga bajinga be basha jiunga na M23. Kuko bavira bajinga be basha jiunga na M23. Kwanza nyuma nyuma hapa nikizani kuko president wa jeunesse wa jeunesse ya Uvira, wakati yenye abo banyanguzi bako nakimbia ngambo ya Uvira, naye nakimbia na wale ya banyanguzi abo adui. Na ule ule president wa jeunesse nikikumbuka njo mwenye alikuwa anatombokeshaka ba jeune, ba anasensibiliser ba jeune que batomboke contre maire de la ville wanani wa Uvira, kama banamuitaka kama Kiza Muhato, kama vitu ya sana, jina ya namna vile. Ule honorable ni patriote, nilifuataka maprédication zake fulani fulani, na iko na interdire que non batu bakwe makini na kitu bakwa namtafuta juu ya yeye na commandant région mwenye alifikaka pale masiku kidogo akimtosha tena commandant secteur plutôt général moya, si mimi nasahau jina yake, balikuwa namtafuta yeye na ule nani na ule maire de la ville. Alors bale bakahoko ginsi banakuwa ba stratège, banaingilia mu bale ba jeunes benye bako inconscient, be habana zamiri, be habajua cha kufanya, bana baingilia chini chini, banaanza wa soulever contre que non ye nani ule nani maire de la ville plutôt que non ni adui. Vile vile ginsi banaendelea kafanya na contre nani FM nani Foka Mike, que non Foka Mike munaona lakini Mungu sie tunawambiaka que non un vrai patriote ni mtu mwenye haezi fuata parti politique hata moya. Manake usifuate kabila yako, usifuate ndugu yako, usifuate parti politique, usifuate mtu fulani. Manake ufuate tu kila mwenye anaitiwa Mkongomani, umupende kabila yake, rangi yake, ukoo wake, na kupenda pia inchi, kupenda frontière ya inchi. Njo muzalendo ule. Usifuate que non kumba nakuwaka Muhutu, ule ni Munyarwanda, kumbe anakuwaka Munande, ule ni Muganda, kumbe anakuwaka Muyombe, ule ni Muangole, kumbe anakuwa batu ya Katanga bali wengine banakuwa ku frontière ya Zambia, banakuwa banabetaka kama kumbe anakuwaka Mungwande, ni Centrafrique, kumbe anakuwaka no, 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 no. Ile ni akili ya kitoto, ile ni idéologie ya bujinga. Weye ona nani mwenye anatumikia inchi, nani mwenye anapigania inchi, ule ni ndugu yako, jilimite pale. Kuko video moya ya bazalendo wengine yenye ilifanyika bazalendo ya Maniema, bako na tapa na ni Foka Mike na kusema que non Foka Mike yenjo député mumoya mwenye anaitika acha ministère mu province ya Sud Kivu, anakamata arme anaingia kupori juu ya kupigana na adui. Mwengine naye mwanajita mzalendo juu ya chuki ya kuchukiana, chuki ya ukabila, kama ni mtu mwanatumikishwa na bapoliticien, anageuza que non. Mes chers frères, tusifuatane na bapoliticien, tusifuatane na ukabila, siye bote tukamatane, tuungane mkono, tushike, si bote tulishika silaha Ni juu ya kuungana mkono, juu ya kukatala kusikue hata centimetre moya ya nchi yetu yenye iende ku Rwanda, na kila mwenye iko nyuma ya Rwanda, ile yenye patriote Mamadou alisemaka, na mwenye iko nyuma ya Rwanda kumupika, akwe ni mwenye munatoka naye tumbo moya, akwe ni baba yako muloko, akwe ni muyomba yako, akwe ni shangazi yako, akwe ni mama yako muloko, pika shenzi. Kama iko nyuma ya Rwanda, iko nyuma ya M23, pika mshenzi. Tusifuatane na aba wengine wenye nilisikia kamutu mwa hivi kama unasema kino asia kukwake ba ase kukuwa aina kama ngapi, kama aina tatu kama ya Banyarwanda, kana tayataya kanasema kuko Batusi bale banajita Banyamulenge ase ni Banyarwanda, kuko Bahutu Bahutu ba Masisi nabo ni Banyarwanda, vitu vya sana vile. Camarade, wote sema keno wakati unaanza waza vile, ujua keno akili yako ingali ya kitoto. Weye hii vita mimi nafurahia sana sana hii vita, naifurahia, lakini tena nachukia kwa sababu inamwanga damu ya Bakongomani. Mimi naifurahia jua nini? Mtanisamee kusema keno mimi naifurahia, sifurahie hii vita, lakini kuka kitu kimoya kamoya kenye nilipenda ni vitu viwili. Vitu gani viwili vyenye nilipenda mu hii vita? Vitu viwili vyenye nilipenda mu hii vita, cha kwanza kilitosha ubaguzi ya ukabila, na iyi magrupe za arme zilikuwa zaliwa Mukongo, surtout Nord Kivu na Sud Kivu. Kila kabila na grupe ya arme yake, kila kabila na grupe ya arme yake. Maki huyu mtu akichokoza mtu fulani ni wa kabila fulani, chama yao inakuwa inapigana na huyu. Maki kila kavilaje kako na chama yabo, kila kavilaje kako na chama yabo, na wanajita keno ni ba maiki. Huyu anajita mimi niko natetea huyu, huyu niko natetea huyu, huyu niko. Batu walikuwa nabasha kuwa sawa manyama. Maana huyu akichukia huyu anaenda anamchongea kwa kaka yake, anakuwa anamuua. Huyu njo huyu akikuwa na mbuzi, huyu hana mbuzi, ifo aenda hivi mbuzi ya fulani. Lakini grâce ya hii vita na neema ya kupata président mwenye ni patriote, anakamata bule wote anabuchangachanga, sie wote tunakuwa kitu hiki kimoya na tunakuwa na vision hii moya. Hakuna mwenye anapigania tena kabila ya Babembe, hakuna mwenye anapigania tena kabila ya Bavira, hakuna mwenye anapigania tena kabila ya Bahutu, hakuna mwenye anapigania tena kabila ya Banande, hakuna mwenye anapigania tena kabila ya Banyanga, hakuna mwenye anapigania tena kabila ya Bahunde, hakuna mwenye anapigania tena kabila ya Bamushi. Hapana, sie bote tunapigania nini? Bakongomani, na tunapigania nini? Frontière ya nchi yetu. Kile ndio kitu cha kwanza chenye nilifurahia, maanake kutuunganisha sie bote, ile jinsi tulikuwa na wendanaka na FARDC, sie kusie damu yetu tuko na wana, sie kusie inatokako, tunabakia sie wote tunaangalia adui wetu mumoya mwenye anatoka nje ya nchi juu ya kutuagresser. Kia pili kinatuonesha nani mkongomani halisi mwenye anapenda nchi yake. Kile njo cha pili na cha nguvu. Ukikamata sawa Nord Kivu, mu Nord Kivu tuko makabila za mingi. Me nitesema keno mu territoire ya Nord Kivu, mu territoire ya Rutshuru na Masisi na Walikale na Beni. Nitesema keno majorité yenye ko mule ya bapatriote bako napigana kuko Banande Mugrano baisha washa moto, kuko Bahutu mu territoire ya Rutshuru, mu territoire ya Masisi pia Bahutu, Bahunde na Banyanga banachangana na makabila zingine zingine. Ukishuka Walikale, Munyanga nani naye anafanya nini? Anashimama. Seke inatuonesha kila mtu mwenye iko na uchungu ya nchi, kabila yake iko représentée na mwenye mtu mwanakamata cirage contre aba ba agresseur wetu. Alors imagine sasa we wakati yenye una Fizi nako Uvira nako Msidi Kivu vile vile, Maniema nako vile vile. Sasa weye wakati yenye unajitosha Haujiprésente, haujioneshe kuwa na weye uko unapigana. Bo, sisemi kitu, mtanisamee. Mungu awabariki na mimi nawatakia magharibi njema, nisikuye shika na mihali na watu, lakini tuzidi ombeana, tuzidi ombeana na bakongomani bebangai na ibiwa zamu na kuungana na badui. Akisha changana tu na aba banatuagresser, usimucompte tena sawa ndugu yako. Compte ndugu yako huyu Muhutu wa Rutshuru, huyu Muhutu wa Masisi mwenye anakamata silaha juu ya kupiga huyu agresseur wetu. Ungana mkono na huyu Munyanga, huyu Mufuleru, huyu Mubembe, huyu Mushi, ule mumoya mwenye anakamata silaha juu ya kupigana na huyu adui wetu, njo mwenye uite ndugu yako. Mais akisha mnatoka naye tumbo mwe, anaenda kungambo ya adui, piga mshenzi, ule ni Munyarwanda. Maana yake jua que non ule ni Mutusi wa Rwanda, ni Mutusi wa Kagame mwenye mimba iliponyokaka bali manake mamako aliendaka muiba njo inji njo akikuya muzala mutumbu yenu. Mais haiko ndugu yako, haiko kabila yako, hapana. Hata akuwa mfupi, kukua mfupi, kukua haiko njo inamaanisha que non ni Mkongomani, hapana. Ama kukuwa na pua mrefu haiko njo inamaanisha kuwa ni Mtusi, no. Tabia, matendo ndio inatuonyesha que non huyu ni ngambo ya Kagame, huyu ni ngambo ya Kongo.
Luhwinja tunasikia kama hii société yenye banaita Codelu, hii société baliipatia makuta kuba agents ya AM23, aba Banyarwanda bebako na terroriser population yetu mchana vilevile sawa na busiku. Alors hii société balibapatia makuta juu baanze sensibiliser population ya kusema que non juu ya kubarecruter bakuwe ba autodéfense. Ba autodéfense ni barahia benye bako maki bako sa balala rondo jinsi balikuwaka mu nani mu Uvira fasi yote fasi kukuwa insécurité, banarecrutaka ba jeune juu ya kufanya sécurité ya mugini. Alors Banyarwanda aba Banyarwanda Batusi ya Rwanda, aba Banyarwanda bakaoko nabo bajinga Bakongomani benye habajitambue, be banaendelea mwanga damu ya Bakongomani, banaona effectif yabo inaisha. Kwa juu mkumbuke kama Nyarugabo aliendaka pia hapa mwezi yenye mwezi tu alienda Kenya juu ya kusensibiliser ba réfugiés, bakimbizi bako makambi, vijana ya Banyamulenge na bangine bengine bako ngambo ya nani ya Kenya, juu baintégrer bakwe mu mouvement, paske batu yabo balisha kufa, balishaisha. Na muliona kama hizi masiku mu axe ya Haut Plateau kule Minembwe hakuna ba éléments benye bakwako, ni vitu benye ye peke Nyarugabo alisema que non mu Minembwe hakuna tena batu na escorte wa ule colonel mwenye ko kule ye peke mwalikuwa proche wake, make ba éléments balishaisha, maana hata bapigane, hata drone ziko nafanya kazi, banasema que non batezi fanya kazi, banapiga, bana bombarder, lakini habana ba éléments bakusema que non batezi kaba, maana wanapiga hapa, bana déployer fasi fulani, basha bakilia na effectif yenye ko chini sana tena sana. Alors walienda sensibiliser ngambo ya Kenya, yawezekana Kenya batu yao habaelema habakupatikana bote balikatala, paske kila mwenye iko na zamiri mwenye hata kama haiko Mkongomani, que ça soit akuwe Munyarwanda, akuwe Ugande, akuwe Tanzania, akuwe Somalia, embu akuwe nani, mwenye ni Africain, Muafrika mwenye anajitambua kama ni Muafrika haezi ingia muhii vita ya ujinga kuliko kusema que non tuprotéger mali ya Afrika, tuanze tutumikie tubatu fulani fulani, paske hii utumwa yenye aba Batusi ya Rwanda bako ndani na bajinga ya Bakongomani bako natumikia njo batu fulani, ka kikundi ka batu fulani, ka Kagame na kikundi kake, na Kagame naye anatumikia bazungu juu ya kuiba na kunyanyasa mali ya Baafrika na kumwanga damu yetu sisi Baafrika, sisi kusisi. Alors sa yenye alienda sensibiliser, alikosa batu Kenya, alikosa batu, haezi kosa bale bajinga yabo bakitusi badogo benye ta convaincre banakuya, lakini habana tena effectif.
Njo banakamata stratégie, banaona que non, hapana, aba bapoliciers na aba basoda kidogo ya Rwanda benye bako ngambo ya Luhwinja, bebako Bukavu, bebako mu ville ya Goma. C'est pourquoi muliona que non balikamata na gouverneur Minembwe, kulikuwako gouverneur wa Sud Kivu na gouverneur wa Nord Kivu, ule kama njo ule mujinga ule muhutu mwenye hajitambue Erasto, balijiretrouver bote Minembwe. Seke banafanya stratégie gani? Basensibiliser sasa bapopulation, barahia, bagarçons ba mugini, barahia babakie sawa bacadres, sawa ba autodéfense mumigini, bakamate bule busoda bwabo na bule mapoliciers bwabo bote babutume wapi? Mu mazone opération, parce que Masisi tuko nafanya kazi, Haut Plateau nako kule kazi iko nafanyika. Banachanganyikiwa, banaona hakuna fazi kwe batagusa, paske ni drone zabo nazo zibakuwa najivunia juu ya matrahison nazo hazitapata tena nafasi paske connexion haiko. Stratégie zote zibako natumikisha habako naweza. Alors banakamata stratégie, ifo bakamate bubasoda bote baende babutupe wapi? Baende babutupe mu ligne de front. Nayo ni kubadanganya, bako nadanganya batu que non mukuye mufanye ni autodéfense ya kuchunga ma village yenu, hamutakuwa basoda, tutawapatia masilaha mubakie na kila mtu na iko nachunga kwake. Ndio batabambia ukisha kamata silaha directement batakukamata, batakubeba wapi? Kulinde, batakubeba Minembwe, batakubeba, batakuleta huku Masisi kwenye tuko que non ugombane na sie. Habata eti, bale Banyarwanda original njo batabakia pale kwenu, utajiprésenter que non sawa jinsi Kodelu inaniita na aba bashefu ba inconscient aba basha rejoindre aba banguruwe, bana basensibiliser, bana sensibiliser batu, na wewe unaitika que non chunga, hakuna problème, basi chunga nifanye nini, chunga niende nitabaki na niko nafasi sécurité hapa kwetu tu. Bongo, hautafaa sécurité pale. Batakwambia habatakupatia silaha bila kufanya entraînement, bila kujifunza silaha. Kuya tufanyizie si entraînement fasi fulani, utapanda gari, watakubeba vere vere na ufanye mafunzo, utaenda ku opération, utafika tutakupika, hautatuambia que non bali kukamata kunguvu, paske nyie bote jinsi wako na basensibiliser muko na etika que non mutumike na bale banguruwe. Alors tunaita jeunesse yote benye bako karibu na bawaza waza, muko na numéro zetu, mutu contacte kwanza. Mie wakunita na kuniambia que non atanipata namna gani? Mimi sikujibia yake, nitakujibia nini? Paske kwenye huko unajua kwe bazalendo wako hawezi, uko mtoto wa mugini, bazalendo ni watoto wa mugini, hawezi kosa kwenye wako. Utanita mimi niko orienter namna gani? Ubia uko na nita juu uko adui, haujui kwenye bako, juu upate namna gani niko tume kwa bazalendo bako kisha ufanye madégâts. Kama uko mtoto wa mugini, uko bazalendo ni batoto wa mugini, hawezi kosa numéro zao na hawezi kosa jua kwenye bako. Ni avertissement yenye tunapatia kila mwenye ataingia mu ile ujinga yenye aba bashefu bajinga benye balishaingia ndani bakubasensibiliser que non mutakuwa banani ba mutakuwa banani ba autodéfense. Mes chers frères congolais, mutoke mubusingizi. Bale bali banasema que non soi-disant banakuwa batetea bale bako na kuya abo peke bako natoka Rwanda, banakuya uwa batusi Mukongo, banadanganya tena batusi que non banakuya tetea batusi, banatumikisha batusi kubaua. Mais batusi banaanza funguka macho, banaanza jitambua, bengine banaanza jitambua, wanaona que non Rwanda iko na batumikisha juu ya kubaua na inadanganya que non inakuya bagomboa batusi. Bengine banaanza kuwa na akili, banaanza toka, banaanza katala tumika na hawa wenye Rwanda. Alors kitu cha kushangaza, weye mushi muzima, weye mubembe muzima, weye muhutu muzima, weye munyanga muzima, uitike sasa wenje ukwe kinani kyombo cha kutumikisha na hapa batusi ya Rwanda juu ya kumwanga damu ya bakongomani. Jua kama unaungana na haba batusi, aba Banyarwanda banakuya mwanga damu ya bakongomani, vipande vishuke, hakuna pardon yenye takuwaka, paske ni vitu vimuko naingia ndani na mnajua. Enyi nyi bashefu benye surtout bashefu ya Luhwinja, bashefu ya Bukavu, ya Sud Kivu, mujue kama tunabajua nini nye mko natumika nayo. Kuko bashefu be bako natuitaka, bako natuambia que non kiongozi, tuko hivi, tuko bako natupatia ma information yote na kila kiko napangiwa bako natuambiaka, paske banajua que non tunajua kama bengine banatumika haiko kwa kutaka yabo, lakini wanabasurutisha Na haezi tia nani domo kumutu mwanamkamatia silaha. Heri kuitika tu anatumika vile me anatumika ni kuinteria ba population, anasikia kulia ya raia, anatupatia mainformation, anatuambia kila kitu chote. Sasa nyinyi vijana be mnataka fanya ile bujinga ya kusema que non munaingia mukile kioto de swanza ki auto défense, kazi yenu ya muhimu yetu tunabambia mbele ya wakati. Kesho useme que non bali nikamataka kunguvu njoni. No, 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 hapana. Bali kukamata kunguvu kisha ulijiretrouver na arme mu mikono namna gani unakuya tuatake. Kama alikukamata na kukinguvu, kimbia kuya ututafute na uko wewe peke. Hapana, moto ishaanza unashindwa na kosa nafasi ya kukimbilia, njoo usema geo bali kukamataka kunguvu, bongo yako. Njoo hii wakati bungani mbele ya wakati, kila mtu ajikamate en charge, tujue namna gani ya kudéfendre nchi yetu. Kama unaona kero haitawezekana, bata ukamata kunguvu, heri kutoka mumugini, kimbia uende kwenye kuko gouvernement. Kama haiko vile, kesho kusikuwa kulia mjina yetu.